Kaka, hujui mama kasafiri.
Ha. Yaani mama amesafiri?
Ndio.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, labda na mimi hata nitapumzika. Vipi? Na baba naye yupo?
Amemsindikiza mama.
Oh. Sasa imekuwaje ameondoka bila kuniaga? Lakini achana naye bwana, sio utamkumbukaje mtu ambaye hata hakupendi? Yaani kwa jinsi nilivyokuwa na furaha. Yaani sijui hata nikupikie chakula gani. Hebu niambie nikupikie nini bai?
Mama mdogo yupo ndani anapika.
Mama mdogo tena?
Ndio.
Yaani imekuwaje tena amekuja mama mdogo? Mwendo si ndio utakuwa ule ule sasa.
Hamna, hata uso mkali, huu ni mpole.
Lakini damu hufuata mkondo. Ngoja tuone.
Nyuma ya pazia ni nani hata niseme?
Hanifa. Yaani tokea umeolewa na huyo bwana wako, mnagandana gandana. Hata huo mbea wenyewe tunapiga saa ngapi?
Yule ni mume wangu. Na sio mume wangu tu. Ni rafiki yangu, ni msiri wangu. Sasa nikimwacha itakuwaje?
Hata kama ni msiri wako, lakini kumbuka shida haziishi. Utakuja kupata na shida wewe. Utashindwa hata kumlilia na kuangalia tu.
Nikisema nikupe nafasi wewe binadamu, unafikiri Mungu atakaa upande gani? Ah, sio kwa ubaya lakini ni ushauri tu. Lakini ningependa kukuambia kwamba penda kumshtakia Mungu kila tatizo lako na sio binadamu, kwa sababu binadamu hawezi kukusaidia chochote, na sio kukusaidia tu, atakupiga majungu na sio msaada tena. Na ushauri tu lakini, na sio kwa ubaya.
Sawa, asante kwa ushauri wako.
Mama mdogo. Shikamoo.
Shika ya kwako kama unaona ni mali. Halafu kama ni mali chukua nenda ukauze, usinizoee. Nimekwambia usinizoee. Tena naomba unikome. Ukome kuniita na mdogo. Nadhani umenielewa. Mpuzi wewe.
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua.
Hivi ndio niseme kwamba mimi sijaendana na huu ukoo au vipi? Lakini mimi nimemsalimia tu. Au labda kuna sehemu nimemkosea. Mwenyezi Mungu, hebu ndio basi, yani uniambie hata nilipokosea. Yaani kwa nini kila mtu anayekuja anaanza kuniona mimi yani nanuka kama kinyesi, sisaminiki jamani.
Hii nini sasa? Lakini si nimemsalimia tu. Au labda kuna kosa labda nimemfanyia.
Nyuma ya pazia ni nani atayaona?
Karibu Joyce mwangu kipenzi.
Asante mke wangu.
Ah, mume wangu, itabidi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mtoto aliyotujalia, kwa sababu ni wachache sana ambao wanabarikiwa zawadi kama hii, lakini pia ni wanawake wengi sana wanaotamani kupata mtoto lakini hawajabarikiwa miaka na miaka. Lakini mimi ndani ya miezi miwili tu tayari. Huoni kama ni bahati mume wangu?
Mke wangu, kwanza cha kwanza kabisa, hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu ameamua kuonyesha kudra zake. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo tena huwa anaamua yeye, huyu nimpe kwa wakati gani na huyu nimpe kwa wakati gani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, maana miezi miwili umebahatika kupata ujauzito, ni jambo la vigelegele, na unatakiwa umpigie magoti Mwenyezi Mungu na uwe unamshukuru kwa kila jambo, na iko kiumbe kiweze kutoka salama.
Kama ndo hivyo basi, mimi ni miongoni mwa watu wenye bahati sana, kwa sababu sio rahisi.
Ni kweli naweza kusema ni mwanamke mwenye bahati, maana kuna wengine wanatafuta mtoto hadi uzeeni, na unajua ushangaa anapata mtoto uzeeni, anapata mtoto huyu, lakini bado hao watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu alichowapa. Kwa hiyo sasa wewe, cha kukuomba mimi, unatakiwa ujitahidi kusoma Qur'ani na ibada. Mwenyezi Mungu aweze kukuepusha na husda za binadamu, maana binadamu huwa wana mambo mengi sana. Akiona yeye amekosa, anataka mkose wote. Muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Nikutoe tu hofu mume wangu kwamba mimi nipo karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitajitahidi tena na tena kumuomba. Lakini pia nilikuwa naomba tuwe pamoja katika maombi, kwa sababu binadamu sio wote ni wazuri.
Kama nilivyosema, nizidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, nitazidi na nitazidi. Labda nikwambie tu, atakaye kugusa wewe amenigusa mimi. Kwa hiyo sitokubali udhurike. Sijui unanielewa mke wangu. Mke wangu, yaani una mawada hadi najivunia kuwa na wewe.
Sasa mume wangu, nisipokupa wewe nikampe nani? Kwa sababu kama ni nyumbani nilishatoka, nipo na wewe sasa. Kwa hiyo inabidi nikupe mahaba ya kutosha.
Yaani kiukweli sitamani kuongeza mke wa pili, wa tatu, hata wa nne.
Haya, na hiyo suna ya kwa wanawake wanne mnavyoipenda kuliko hata suna ya kufuga ndevu.
Mke wangu, Sio kwamba eti mtu anayeoa wanawake wanne eti kwamba anamchukia mke wa kwanza. Hapana, hizo ni sunna tu. Yaani mke wangu jinsi ninavyokupenda, naanzaje kukuchukia?
Basi sawa, hiyo haina shida.
Sawa, mimi nakupenda tu mke wangu.
Mama, mimi na njaa.
Ina maana chakula hujakiona mpaka unanifuata mimi? Au mimi nafanana na jiko? Halafu sikia nikwambie. Huwa sipendi kusumbuliwa kwa ajili ya vitu vya kipuuzi. Unanielewa wewe? Nenda kapakua chakula huko.
Lakini mama huwa ananipakuliaga chakula.
Lakini huwa mama ananipakulia chakula. Mpuuzi wewe. Huyo ni mamako na mimi ni mama mdogo wako. Huoni kama kuna tofauti hapa? Hebu tokea hapa. Nikwambia toka! Mtoto mwingine bwana. Nyoko nyoko nyoko. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Chizi wewe.
Ese, yaani mimi nilijua labda ni kwangu tu kwa sababu mimi sio damu yake. Lakini hadi Bailu. Mungu wangu. Aise, tumeisha. Hadi damu yake. Yaani sema za kweli nimeamini. Tsunami ikija ichague mbaya wala mzuri, inapita nao wote. Ndio hiki sasa. Mungu wangu.
Kaka, uliniambia nikukumbushe kuhusu hela ya kunyoa. Nilikuwa naomba basi nikanyoe.
Oh, nilikuwa nimeshasahau mdogo wangu. Si unajua mambo mengi sana ambayo nayapitia, vitu vingine kuvikumbuka ni ngumu. Kwa hata hivyo sijapoteza muda. Saizi tu wewe wahi ukanyoe pale kwa stani pale. Jukumu la kulipa niachie mimi.
Sawa kaka, asante.
Usipende kushukuru sana mdogo wangu kwa sababu yote hayo ni majukumu yangu. Kwa wewe wahi ukanyoe tu sasa hivi bado muda unakuruhusu.
Ni sawa kaka, lakini hata mimi pia nataka kukushukuru ili hata wewe unaitafuta uone kuwa una thamani.
Basi sawa, haina shida mdogo wangu. Wewe kikubwa wahi ukanyoe kwanza.
Sawa kaka.
Da, kweli nimeamini maisha kama mpira. Unaweza ukachengwa bila hata mchezaji mwenyewe. Da.
Wewe naona
Mama, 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 dunia inanitenga. Mama, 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 ni bora ungenichukua.
Weka maneno nataka kunizuia kumpiga mwanangu.
Mama, hivi kweli unampiga mtoto na ile fimbo lote ile? Sasa si utamuua huyu? Yaani mama, hivi una mtoto kweli wewe?
Au labda ni umeshawahi kupata mtoto wewe? Yaani sura yako na vitendo unavyofanya ni hata havifanani.
Wewe mpuuzi nini? Ina maana umekuja kunitukana na kunifundisha sura yangu weje kwenye hii dunia, sio?
Acha.
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua, ila wale ambao hatuna sauti tunajuta kuja duniani. Mateso nayo pitia ni bora nisingekuwepo duniani. Thamani yangu iko wapi? Nao
Nyuma ya